Wapenzi watazamaji, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Mnaendelea vipi? Je, sehemu ambazo mpo mvua inanyesha? Niliko for 2 good hours mvua imeweza kumwagika. Ingekuwa ni vizuri uweze kuniambia sehemu ambayo upo kama mvua inanyesha, kama uko Nairobi, kama mvua inanyesha niambie, kama ni kiangazi niambie. Karibu tusonge mbele wapenzi watazamaji, niweze kuwafahamisha yale ambayo yametendeka. Kuna maamuzi ambayo yameweza kufanyika na maamuzi haya yameweza kuguza mtu mwenye anaitwa Musalia Mudavadi, mkuu wa mawaziri, pamoja na Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais. Na endapo mambo yataenda jinsi ambavyo yameweza kupangwa, viongozi hao wawili wataathirika. Mnamo siku ya Ijumaa, wabunge kutoka upande wa Western part of Kenya, yani magharibi, waliweza kuandaa kikao upande wa Khwisero. Upande ule wa Khwisero wakaweza kuamua kwamba kuanzia leo kwenda mbele, mtu ambaye atakuwa msemaji wao ni Bwana Wycliffe Ambetsa Oparanya, waziri wa cooperatives. Na viongozi hawa kutoka upande wa Western part of Kenya wakasema kwamba wameweza kumtangaza Wycliffe Oparanya kuja kuwa deputy president katika uchaguzi wa mwaka 2027, yaani atakuja kuwa running mate wa William Ruto. Hao ni viongozi wa chama cha ODM. Hayo ni mambo ambayo yameendelea kupangwa ndani ya hii serikali ya broad based government. Unasikia mtu mwingine mwenye ameweza kuathirika hapo ni nani? Kithure Kindiki. Kumaanisha kwamba Kithure Kindiki ameweza kuondolewa kwenye nafasi yake, haonekani kama naibu rais. Inaonekana kwamba hao viongozi wa ODM wamesema kwamba Kindiki aweza kuongoza kwa hii miaka ambayo imeweza kubaki michache. 2027 aweza kuondolewa pale, Wycliffe Ambetsa Oparanya aweza kuchukua ile nafasi ya running mate wake William Ruto. Na mtu mwenye anaitwa Musalia Mudavadi mwenye amekuwa tuseme ni kama ni senior most politician from western part of Kenya ameweza kuwekwa kando. Mtu ambaye ameweza kuletwa sasa ni Wycliffe Oparanya. Na viongozi hawa walikuwa upande wa Khwisero, walikuwa na haya ya kuzungumza.
2027 ni William Samoei Ruto kama president, lakini naibu wake hapa hakuna mtu hapa katikati. Wakikuyu wanaleta mtu yao kule anaitwa Deputy President Kindiki, si ndio? Wale ndugu zetu mashemeji wanatafuta mtu yao, wale wa Coast wanatafuta mtu yao, wale watu wa North Eastern wanatafuta mtu yao. Mimi nataka nikusii governor, former governor CS wetu Oparanya, toka nje sasa. Tunaelewana msiani? Atoke asitoke? Atoke asitoke? Atoke nje, hata yeye akue pale kwa meza. Ashikane na Wetangula na Mudavadi wakae pale kwa meza. We want the running mate wa President Ruto 2027 atoke katika jamii ya Waluhya. Tumekosa kupangiwa na kupangwa. Sisi wenyewe tunapangwa na mtoto ye.
Mambo ya sisi kuingia kwa dirisha lazima ishe this time round. Wycliffe Oparanya is there courtesy of going through the window. We must now put our acts together, our numbers together, and negotiate properly in 2027. Sisi hatuwezi kuwa vile chairman amesema, wa kuambiwa tu chukua hii ndio imebaki. Saa hii tuko hapa, but we can't afford to continue being clueless, rudderless and networkless. Lazima tushike network.
Hana ubaguzi. Amesema sisi wote kama viongozi ambao tunahudumia wananchi lazima atembee na sisi wote pamoja ili kuhakikisha hakuna nafasi ambayo tunaipoteza.
Tumemwona amefika kuwa waziri, yale ambayo anatufanyia.
Naomba niungane na Mheshimiwa Aseka, niungane na Mheshimiwa Shinali, niungane na wabunge wenzangu kwamba sasa Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya tunakutoa hapa tukuweke kiwango ya kitaifa, mahali wanagawa chochote cha Western, wewe kaa hapo. 2027 wewe uwe candidate wetu pale naibu wa rais kusimamia watu wa Kenya kama deputy president.
Huyu Wycliffe Ambetsa Oparanya alikuwa waziri number 1 wa planning, akawa governor number 1, super governor. Kwa hivyo sisi kwa kauli moja tunajua ya kwamba tukimsongesha hapo mbele atatuletea maendeleo. Wycliffe Ambetsa Oparanya, tumekuwa na wewe Vihiga, Vihiga wamekubali. Tumekuwa Busia, wamekubali. Tumekuwa na wewe kwa wale Waluya wa Mombasa, wamekubali. Tumekuwa kwa wale Waluya wa Nairobi, wamekubali. Kwa hivyo siku ya leo tuko na Khwisero Declaration. Tunasema ya kwamba nyota yetu ya kupeleka mbele ni Wycliffe Ambetsa.
Na tumesema 2027 mtu hataenda pande hii ama pande hii, wote tutakuwa mahali pamoja. Na tumeweka huyu kiongozi wetu Waziri Oparanya mbele kwa lazima. Halo, 2027 mtu hataenda pande hii ama pande hii, wote tutakuwa mahali pamoja. Na tumeweka huyu kiongozi wetu Waziri Oparanya mbele kwa lazima. Halo, kwa lazima. Shauri Kakamega, sisi ndio kaunti kubwa, rural county number 1 in population in Kenya, na tutaruhusu numbers zetu zichezewe. Tukiweka Western yote pamoja, sisi jamii ya Western Province tuko na block ambayo ile vitu tunaona tunapewa ni kama kutupiwa mabaki.
Why do you think these members of parliament from Western suggested that Wycliffe Ambetsa Oparanya should be President Ruto's running mate in 2027? Kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu, ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tusonge mbele wapenzi watazamaji, kwa sababu hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kinakusogezea yale yote ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Karibu tusonge mbele. Ninaomba tuchambue mmoja baada ya mwingine because wako wawili na singeunda kanda mbili. Sababu ya viongozi kutoka Western kumtangaza Wycliffe Oparanya kama atakayekuwa msemaji wao, kama atakayekuwa running mate wao, running mate wake William Ruto 2027, it is because Musalia Mudavadi hivi karibuni aliweza kuuza chama chake cha ANC, kikavunjwa vunjwa, kikaingia ndani ya serikali. Na viongozi kutoka Western walikuwa wamesema kwamba wako na himaya yao ya ANC, lakini ANC sasa kimeweza kuvunjwa, kimeingia ndani ya serikali. Sasa viongozi hao wanasema kama Musalia Mudavadi anauza chama ili aweze kupewa nafasi ndani ya serikali, ni kitu gani ambacho kitafanya asiuze kura za Western aweze kupewa cheo? Kwa hivyo akaona mtu mwenye yuko na msimamo ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. I'm wondering mbona hawakuweza kumchagua mtu mwenye anaitwa Moses Masika Wetangula, because na yeye yuko na chama chake cha Ford Kenya, hakuweza kukivunja. Unajua mtu mwenye anaitwa Musalia Mudavadi aliweza kudanganya na William Ruto kwamba 2032 ataachiwa nafasi ya chama cha UDA aweze kugombea kiti cha urais, na akakubali. How can Musalia Mudavadi trust President Ruto? Surely. Hata hakuona jinsi ambavyo Rigathi Gachagua aliweza kufurushwa, kufukuzwa kutoka kwa serikali kama mbwa, kwa sababu hakukuwa na chama ambacho kinaweza kikamtetea. Musalia yeye akavunja chake akaingia ndani ya serikali. Sasa hivi hata akifukuzwa hana pa kutorokea, maybe aende kuanzisha chama, kwa sababu kile chama kilikwisha vunjwa mpaka kutoka kwa sajili ya msajili wa vyama. Maybe aende kuanzisha kingine kipya. So that is the reason as to why wana Western waliweza kuona kwamba Musalia, he is not even able to defend them if he did not defend his party. Wakaamua kwamba mtu ambaye anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ni kufanya nini? Ndiye atakuwa msemaji wao na atakuwa presidential ya atakuwa ni deputy president wake William Ruto kipindi cha kuwania duru ya pili ya uongozi 2027. William Ruto aliweza kuona njia mzuri ya kumumaliza nguvu Musalia Mudavadi ni kumtongoza aweze kuvunja chama, na Musalia akavunja. Sasa baada ya hao viongozi kutoka upande wa Western part of Kenya wenye eneo lao liko na kura milioni 2 ambazo ziliweza kusajiliwa baada ya kuweza kuamua kwamba Wycliffe Ambetsa Oparanya atakuja kuwa running mate wa William Ruto 2027, mtu mwenye anaitwa Kithure Kindiki yuko taabani kwa sababu nafasi yake imeenda. Kumaanisha hao viongozi kutoka upande wa Western part of Kenya wameweza kumhesabia Kithure Kindiki aweza kuongoza kwa miaka hii ambayo imebaki miwili peke yake kama naibu rais. 2027 waweza kuchukua hiyo nafasi. I'm seeing William Ruto's hand on this or in this. Ninaona William Ruto yuko nyuma ya haya. Kwa sababu gani? Hii ni njia moja maybe ya kujaribu kumsukuma Kithure Kindiki aweze kuliunganisha eneo la Mlima Kenya, because as we speak eneo la Mlima Kenya liko ndani ya serikali, na hao viongozi wa Western maybe wameweza kuona kama eneo la Mlima Kenya haliko ndani ya serikali, wao wajaribu kuungana ili waweze kupush Wycliffe Oparanya na kura zao milioni 2 kutoka eneo la Western wapewe cheo cha naibu rais, kwa sababu there is no numbers from Mount Kenya that can vote for William Ruto in 2027. So Kithure Kindiki has been overthrown. How can wanawezaje wakaondoa a sitting deputy president na waweze kusema kwamba Wycliffe Oparanya aweze kuchukua nafasi yake? Niliweza kuona hata Rigathi Gachagua alianzishiwa tu hivyo. Wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya wakaungana pamoja wakasema kwamba hawamtambui Gachagua, wanamtambua Kithure Kindiki. The same way wabunge wameanza kuungana kutoka Western wakisema kwamba hawamtambui Musalia, wanamtambua nani? Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na viongozi wao kutoka Western wamesema kwamba Wycliffe Oparanya achukue nafasi ya naibu rais, kumaanisha Kithure Kindiki has been overthrown. Sasa hebu niambie, Kithure ataanza kupigana kwenda wapi? Hana chama, hana kura kutoka eneo la Mlima Kenya. Naona hii nafasi ikienda. Naona William Ruto aliweza kuwatuma hawa wabunge waende wajaribu maji, wazungumze, waone reaction ya kutoka upande wa Kithure Kindiki itakuwaje, watanyamaza ama watapiga nduru? Yes, politics is like that. Siasa ziko hivyo. Musalia has been overthrown, Kithure Kindiki has been overthrown, and they cannot do anything unless mtu kama Kithure Kindiki aende kupembeleza eneo la Mlima Kenya lirudi ndani ya serikali. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video, and that is politics.